Najua ya kwamba duniani kuna mambo mbalimbali ambayo yanatokea, changamoto nyingi sana ambazo tunakumbana nazo, pamoja na mazito ambayo tunakumbana nayo katika harakati za maisha. Lakini kauli hii ya mtoto huyu ambaye kabla hajakata pumzi yake ya mwisho ya uhai wake aliweza kuwaliza watu wengi sana duniani. Kauli nzito ambayo alitamka mtoto mwenye umri wa miaka 3 akiwa ameathirika vibaya mno na mlipuko wa bomu huko nchini Syria. Mtoto huyu kabla hajakata pumzi yake ya mwisho akiwa katika hospitali aliweza kutamka neno hili, alisema "I'm gonna tell God everything", akimaanisha kwamba naenda kumwambia Mungu kila kitu. Tazama umri aliokuwa nao, anafahamu ya kwamba anakufa na anafahamu ya kwamba anaenda kwa Mungu, hivyo ataenda kumshtakia Mungu mambo yote ambayo yanatendeka katika dunia hii. Dunia imeathirika sana matatizo mbalimbali ambayo yanatokea katika jamii zetu, hususan vita pamoja na majanga mbalimbali. Lakini majanga hayo tunasababisha sisi wenyewe binadamu ambao tunayafanya na kuwaumiza watu wasiokuwa na hatia na kuwafanya watu wapotee, watu wapoteze ndugu, jamaa na marafiki na wapendwa wote. Kauli ya mtoto huyu imeniliza hata mimi. Je, dunia inaelekea wapi? I'm gonna tell God everything. Hata mimi pia nitapokufa nitamwambia Mungu kila kitu ambacho kinaendelea katika dunia hii, japo Mungu wetu anaona na anafahamu yote ambayo yanatokea na hata ambayo bado hayajatokea Mungu anayafahamu, lakini nitaenda kumwambia kila kitu ambacho kinafanyika katika dunia hii. Mimi naitwa Michael Baron.